على رسول الله الكاشف بأنوار الوحي كل ظلام وعلى آله الأئمة الأعلام وصحابته الكرام. Sheikh Kingiza, Sheikh Simba, mashehe zangu wote ni wakuu, asatidha wa Kiislamu mlioko katika hadhara hii, wenyeji wetu wa Ahbabu Rasul, wageni wangu, wageni wenzangu, uhayikum bitahiyati lislami alkhalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, bidhaa zangu ni mbovu kwenye soko la watu wenye bidhaa nzuri wazuri. Sikupenda kabisa nafasi hii, bali linsanu ala nafsihi basira. Sikuipenda, lakini ndugu yangu Sheikh Yusuf ametaka lazima nifanye hivyo, na tawasal na yeye na mashehe wote, bidhaa zangu zinunuliwe japo ni mbovu. Yaqulu shair: waman takun bi rasulillahi nusratu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajibi walan tara min waliyin ghayra muntasiri bihi wala min aduwwin ghayra munqasimi ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla ma'a al-ashbari fi ajami. Msemaji wa kwanza ndugu yangu Sheikh Kasim ametutajia kuharibika ulimwengu. Ulimwengu umeharibika, akiwa na maana kama alivyoieleza mwenyewe kwamba dini inapelekwa ovyo ovyo, na mpaka akatuambia kwamba dini hailindwi na visu wala na marungu wala na nini, akikusudia nyanja hiyo. Lakini niseme ndugu zangu, sio nyanja hiyo tu. Sasa hivi ulimwenguni sio mahala salama pa kuishi. Ni jambo ambalo kila yule ambaye fikra zake zinapanuka akaangalia ulimwengu, haishii Moshi peke yake, anazitanua fikra zake zikawa Arusha na kwingineko, haziishii Tanzania peke yake, fikra zake anazipanua mpaka zinaenea ulimwengu mzima. Atajua kwamba duniani si mahala salama pa kuishi. Aina almafaru. Ndipo nikakumbuka beti hizi za Almamu Busiri rahimahullah kwamba hatuna makimbilio, hatuna nusra, hatuwezi kusalimika na majanga ya hii dunia ila kwa kumwandama na kumwegama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio huyo bwana anasema yule ambaye iwe nusura yake, kunusurika kwake ni kwa mtume wa Mungu, basi akikutana na simba kwenye machaka ya simba, masimba hao watamkimbia. Simba watamkimbia yule aliyemshika barabara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie ndugu zangu, tusiishie katika kuimba tu, tukamuimba sana Mtume, tumuimbe. Alipanda katika mlima wa Uhud akiwa na sahaba zake wakina Abubakar wakina Umar, ule mlima ukacheza, akasema Jabalu Uhud jabalu yuhibbuna wa nuhibbu, mlima huu ni mlima unatupenda sisi na sisi tuupenda. Maana umecheza cheza kwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kama pale pengine anasema man fariha bina farihna bi, yule atakayefurahi na sisi na sisi tutafurahi na yeye. Kwa hiyo tumuimbie sana Mtume, tumfurahikie sana Mtume, lakini kuna pointi muhimu sana ndugu zangu ya kuzingatia. Je, na huyu Mtume, maana Mtume hafurahi sana na mtu na umma wake kama vile ule bwana akifuata sana maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Sheikh Kasim hivi punde akitusomea aya inasema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa ninyi kweli mwampenda Mungu basi nifuateni mimi. Jawabu sharti, nifuateni mimi. Utakuta hapo kuna jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tulifanye, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walan tara, ikiwa hivyo, walan tara min waliyin ghaira muntasirin bihi wala min aduwin ghaira muntasir, hutamkuta mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye si mwenye kunusuriwa. Peleka ndugu yangu fikra zako, uzipeleke kule Syria, waangalie wanavyoteseka binadamu. Zipeleke fikra zako kule Gaza, wanavyoteseka binadamu, wakina mama, watoto, watu wazima. Zipeleke mpaka kule Yemen, zipeleke, zitembeze ulimwengu mzima, utakuta duniani si mahali pa kuishi. Nusura yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Imam Busiri anasema hutamkuta mpenzi wa Mtume ambaye si mwenye kunusuriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hutamkuta adui ambaye si mwenye kuangamizwa. Adui wa Mtume hapa pia atahadhari, adui wa Mtume hatasalimika hata mara moja. Kama bado uko salama, subiri. Qul intadhiru inna muntadhirun, subiri. Kama wewe ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukawa ni adui wa Mtume kwamba humpendi, unamtukana, ukafanyaje? Unaweza ukawa ni adui wa Mtume, hutaki atajwe, hutaki asifiwe, hutaki asaliwe, hutaki hili, hutaki lile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya.